Bana, mambo vipi? Mimi naitwa James Simba, unaangalia Dems TV, na kama unakumbuka vizuri, 17 April mwaka huu ndio siku ambayo mafuriko iliweza kuipata mji wa Uvira. Watu wengi wakaweza kuhama makazi yao na kuja kuishi shuleni. Na moja kati ya mtu ambaye nyumba yake ilienda, alipoteza kila kitu, ni huyu mzee ambaye yuko hapa, ambaye alipoteza kila kitu. Acha tumsikilize ni kipi anacho cha kuongea kuhusiana na hatua hiyo. Ni aje mzee?
Nani salama kidogo.
Unaendeleaje?
Mimi namshukuru Mungu juu mimi niko mzima.
Bana, inaonekana kwamba kesho tarehe 10 mnatakika mtoke masomo, mwachie watoto wasome. Wewe kama mzee una lipi la kuongea?
Najua nini bakoka wanasoma. Mimi nilishangaraka tu bakafunga masomo. Aseme nani coronavirus. Hivi wanatafuta fungura masomo, wanasema hii kesho biko wanatutosha. Sasa hii guvernema yetu iko saa kuna badepite bendu chakulaka. Hivi wanasema tutoke na hakuna kwenye watatuwewa. Banawazia tutaenda wapi? Make miko kusema nikujibie ke mimi niko nawaza nini juu ya kesho. Ndasema see you. Juu kutoka hapa. Mi kutoka humu sitatoka.
Lakini mzee, inaonekana kwamba PAME iliweza kugawa pesa kwa kichwa kila sinistre kwa ajili za kuwasaidia. Wewe zile pesa ulizifanyia kazi gani?
Baba soko nasema ile kinywa kama Pame ligabura franga yuko na nirumiza roho. Pame ligabura kama mfaranga. Kosa ya Pame ilikuwa ngufu. Pame haikuzungurukaka kumasite, haikuzungurukaka kubasinistre wote puruke ituregistre. Unakia kuta zile faranga zenye Pame ilikia kukabura hazikutufikiaka shie wote.
Yaani wewe kupata pesa.
Hazikufikaka hata 50 francs. Niko mwa hii site depuis nilikuwaka sinistre. Mpaka hivi nishaka napataka tumule mu misaada wenyewe unafika kafika hapa. Me depuis niko umo ile msaada sikuyonaka.
Na una lipi la kuongea kuhusiana na pesa ambazo hazikukufikia? Wewe unadai zije au?
Mie ningariki nadai PAME mpaka hivi. Juu jina yangu walikia tena wakakia kuikamata. Apre zevori kukamata jina yangu mpaka hivi habaya nipokeza. Megisi jina yangu ilienda niko nangali nadai PAME tanipatia faranga zangu. Zile za mbele watanipa na zenye watapana nyuma ilifo nipate. Bengine hawezi pata mbele kisha sheba nyuma tuke tukose. Tungaki tunaambia PAME ile faranga ya shebe nya tukupata ikingariki tuko tunaideklare.
Lakini mzee, inaonekana kwamba Kahorohoro kuna sehemu walitenga nyumba, walitenga viwanja kwa ajili ya nyinyi wa sinistre kwenda kuishi. Wewe kama mzee una lipi la kuongea?
Esika kwangu ilikuwa kakaororo. Esi banitengeneze kwanza huu murongo bamu depuis balianza kasema nani ba député bale wenye wiko kule Kinshasa bakatumana nani misaada. Eseme balitumana misaada ya sinistre ilikuwa $20,000 tulisikia kwa audio. Ile 20,000 bakaipatia tena mwenzao député son excellence mwenye balizipatiaka. Akasema oh, ile balikuwa biko sungua michanga. Ile yenye alifanya pale kwa sasa alikuwa kuna panguza pale kule ile Mulongwe. Ukishafika kumurongwe sai uone tena gisi ilisha panda, uone kwenye manyumba zetu ziko. Tukisema turudie pale kuma nyumba zetu, sera vedile marahaba haitakuwa mafuriko, itakuwa ni masakre. Ndio biko natafuta kwa watu.
Yaani wewe hauko tayari kwenda kuishi Kahorohoro?
Mbo nani naiko sa batangazaji no yuko wanasema bongo. Sio tulishafika Kahorohoro kwenda fa visita tuone hata kwa batatu baba ni wapi. Mimi siaona hata nyumba moja Kahorohoro yenyewe balisha jengea sinistre. Ile habari nande réseaux sociaux. Hii ma réseaux sociaux yenu yenyewe inakuwa Facebook, WhatsApp inakuwa inasema bongo. Nilifika mie peke na mikuru yangu Kahorohoro. Hakuna nyumba niliona sema kwa tarishia sinistre. Ile habari ni ya bongo papa.
Jamani, umemsikiliza mzee alivyoongea, ameongea masuala haya kwa uchungu sana kutoka nafsi. Wewe una kipi la kuongea? Kama una maneno ya kumwongezea, weka komenti yako hapo chini. Usisahau kusubscribe.
Na niko nyingine niko tafuta kukuambia. Hivi hii maisha yenye mtu yuko naishi amo. Mie nilikuwaka niko na nyumba ya etage. Esike hii maisha njo mtu atezi ikaramo. Wale wenye biko wanaikara Kinshasa, banazania hii maisha njo vraiment watu wanaweza kuishi emo.
Ebo tuliwachagura hapa Uvira. Bakafika Kinshasa. Mais depuis wakati mafuriko likiaisha, hatuyasikia hata kitu kimoja kutoka kwa député, kutoka kwa mtu fulani aseme anasaidia tena population ya Uvira. Apare ile wakati yenye tulipata maasirika tulikuwa oh député fulani aliita, oh pole pole. Anatupatia pole bila faranga. Esi keshio tutakula zile mapole. Esi keshio tutaishi na mapole. Bakupora barisha pora, tulikufa ba mingi. Pe avozame, pe anoname, sisi tulikufa ba mingi, juu shinyo tuliasirika. Pe à notre âme tunabambia sasa hivi nani gouvernement. Hii haiko maisha ya kuishi. Mtu anasemaka kweli na mtu anakufiaka kukweli. Ungilionaka gisi mie nilikuwa niko na nyumba ya mzuri, nalala mzuri. Depo zangu mbili murongo zilishuka, vitu yote vilishuka mumai. Nyumba yangu vitu yote vikanaona kwenye ninaanza lala leo.
Jamani,
Kisha useme aseme Kongo kuna koka gouvernement.
umemsikiliza mzee alichokiongea. Haya ni maneno aliyoyaongea, aliongea kwa uchungu, na kama una lolote la kumsaidia, tafadhali weka komenti yako hapo chini. Mimi naitwa James Simba, ulikuwa unaangalia DSTV. Ciao.